Sababu gani? Jambo ni hili. Mr. Brian, unaweza kuta wewe umeniona mbaya, lakini hawa watu wote hata nikifanya mbaya wananipenda. So ukienda ni ukicho ukinikuchia ukinipeleleza nikuambie, utaenda waanze kusema unasikia hiyo mtu vile anasema ati mchungaji wetu. Unasikia vile anasema. So haitakuwa vile umeona. Utaona ya kwamba wale wataona unaingilia mchungaji. So mtu mwerevu, mtu wa Mungu, mtu ako na neno, ukiona jambo unajaribu kushika wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukishare na wengine, wewe ndio unajaribu kuchoma, wewe ndio unajaribu kuua, kwa sababu vile watakamata sio ile njia ambayo iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo magugu ni hii dunia ambayo tumekaa, lakini kanisa ni kituo ya uponyaji, ni kituo ya kufunzwa kuunganika na Mungu, ni kituo ambayo watu wanafaa kuja waanze kusoma neno la Mungu na wabadilike. Ndio maana hapa ni mahali pa kurekebishwa tabia za watu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona dunia ilitaka kung'oa ule mama malaya, huyu waliletea Yesu. Dunia ilitaka kumsamisha kabisa kule nje. Wakasikia wakisema, wacha tumpelekee Yesu kwanza, kama ataturuhusu tutang'oa. Lakini as long as alikanyaga kanisani akampata Mwokozi. Mwokozi aliwaambia kama hujawahi kufanya dhambi akuwa wa kwanza kumpiga mawe. Ikapatikana kila mtu wale wanataka kumpiga mawe bado wao ni magugu. Bwana Yesu asifiwe. Walipoondoka akabaki na ule dada. Akamwambia, wapi wale wastaki wako? Akamwambia hata mimi sijui. Akamwambia hata mimi siwezi kukuhukumu, lakini from today vile umekanyaga hapa, uenda ukaacha mambo nayo yafanya, hautauliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri tuko pamoja. Kwa hivyo kanisa ni mahali, ni hospitali ya kuponya, ni mahali mtu anafunzwa kurekebisha tabia zake. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye akirudi kule kwa jamii anaweza okolewa. Okay, nilete example moja. Kuna kijana sasa.